Mimi wananiita mzee wa mtaa. Leo wazukuru wangu, nimekuja na mambo haya matatu yanayo wasumbua vijana, na mambo hayo matatu nawatajia, mkae kwa makini mnisikie vijana wa 2026. Hiki wanangu, wazukuru zangu, nawaletea kama kibwagizo. Yale mambo matatu yapo nitasema. Wewe kijana unayetumiwa test, wenyewe mnaitaga hani, sijui my sweet, sijui maubavu nini. Kijana, meseji imeingia hata sekunde 2 haijapita umejibu. Acha tabia hiyo. Ipo siku wewe kijana utakuja kulia kama mtoto aliyopokonywa pipi yake mdomoni. Leo wazukuru wangu nawapa makosa matatu ambayo yanavunja mahusiano hii 2026. Sawa wazukuru zangu, kaeni kwa kunisikiliza. Salama vijana. Mimi ndiyo mzee wa mtaa. Usinione mimi mzee wa mtaa, nimevunjika moyo mara 7 vijana, na ndio maana leo hii nimekuwa daktari wa mapenzi. Unanielewa vijana? Sasa kaa tayari nikupe sharti la kwanza. Kosa namba 1, vijana wangu, mnapenda sana mpaka mnajikuta mna shauku, wewe mwenyewe unakushindwa kujijua huko wapi. Kaa sasa kusikiliza. Asubuhi tu kumekucha, unamtesti baby wako, si baby yako, si ndo kingasti wako. Umeamkaje baby? Mchana unamtesti, umekula nini baby? Jioni umelala baby? Ikifika saa 3 usiku mbona unijibu nini vijana? Halo baby, uko wapi? Nipo hapa tangia saa 2 lakini sikuoni. Mbona unanidanganya? Mwanangu, acha wenda wazimu. Wewe umekuwa ulinzi wa rais mwenyewe, eti kila baada ya dakika 5 unampigia. Unampigia. Atakuchoka, mwishowe atakubloku. Oh, mwisho wa siku unaanza kulia, oh, mimi nilimpenda sana, oh, sijui nini. Tulia kijana. Suluhisho la mzee wa mtaa. Tega sikio. Penda, lakini jipende kwanza wewe mwenyewe. Kaa na marafiki zako, fanya kazi zako, cheza michezo ambayo unaipenda, na pia kula kipato chako kwa wakati. Kwa makini, mpe space mwanamke. Akiona una pesa zako, ujue atakuheshimu.
Kama kweli nimeongea yanaongeleka, kama kweli nimeongea yanasemeka, kama kweli nimeongea
Kaa kimya anapokuuzi. Ukikaa kimya, ujue mwanangu, mjukuu wangu atakutafuta mwenyewe. Subira inaumbwa uvumilivu. Umenielewa mjukuu wangu? Hayo sasa wazukuru wangu, hilo ndio makosa namba 1. Sawa wazukuru wangu, kama yamekugusa wazukuru zangu, andika basi komenti, Mzee wa mtaa amenifungua macho. Ukiandika komenti wazukuru zangu, basi unamwepusha mzee wa mtaa asije kufa na presha. Ifuatayo inafurahisha sehemu ya pili. Asanteni wazukuru zangu.